Katika kikao chetu cha maskani, kumbuka kwamba siku ya mazingira ni hapo kesho, siku ya Ijumaa ndio siku ya mazingira ambao kuna mengi yatakuwa yanaendelea katika sehemu tofauti tofauti, lakini kuna sherehe ile ya siku hiyo ambayo maandalizi yanaendelea kwa hivi sasa katika shule ya msingi ya Kabuyefye, kaunti ya Trans Nzoia, ambao ni jiji la Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Na wizara ya mazingira pia vile vile ya kitaifa inapanga mikakati ya kupanda miti katika maeneo yale. Na John Wanyama, ni siku muhimu sana, mazingira ni muhimu sana, yalindwe, yatunzwe, yahifadhiwe. Labda pengine tumekuwa tukiona kila mara kwamba inapokuja katika siku ya mazingira upandaji wa miti ndio unapewa kipaumbele, lakini swali ambalo tunauliza ni kwamba je, baada ya upandaji wa miti nini kinachofuatia? Kwa sababu ya tathmini ya haraka haraka, ukitembea sehemu ambazo zimeweza kupandwa miti, wakati mwingine pia miti haishughulikiwi, inaachwa, inakauka, inaharibiwa na mifugo, na mwisho wa kwisha nakuwa tumefanya kazi ya kutwanga maji kwenye kinu wakati yote yanamwaika chini. Je, nini kipya mbali na kupanda miti katika siku ya leo? John Wanyama.
Naam, Rashid, ni siku ambayo Wakenya wengi hapo kesho watakuwa wanafuatilia kwa ukaribu, na wameombwa kwamba kila mmoja uhakikishe hata kama utakuwa shambani mwako, shuleni, basi ujitokeze angalau uweze kupanda mti, kwani mti ni uhai. Na jambo ambalo unazungumzia Rashid ni jambo ambalo wengi wamezua sana. Wanasema serikali ama Wakenya wanapanda miti kwa wingi, lakini hawatunzi. Hivyo basi kuna umuhimu pengine serikali pia izingatie kwamba wanapopanda miti basi wazingatie kutunza ile miti ambayo imepandwa, ndiposa angalau iweze kunawiri na kukua. Tuko hapa katika shule hii ya msingi ya Racecourse katika kaunti ya Uasin Gishu, pale ambapo pia maandalizi ya siku kuu ambayo ni kesho yatakuwa inafanyika, sherehe hizo hapa kesho, lakini sherehe kuu zitakuwa zinafanyika kule Kabuyefye Trans Nzoia, ambapo shughuli hiyo itakuwa inaendelea. Tuzungumze na viongozi kutoka wizara ya inayohusika na siku ya kesho. Asante sana madam. Siku ya leo mko kwa maandalizi hii leo, kesho ndio ile siku ambayo wanasema ndovu kumula mwanawe. Tumeweza kuona miti ikipandwa, lakini ni nini hasa tunafanya kama serikali na kama Wakenya kutunza na kulinda miti hii iweze kukua?
Kwanza kabisa ningependa kuwajulisha jina langu. Mimi naitwa Mary Njogu. Nasimamia National Environmental Complaints Committee. Hiki ni kitengo ambacho kinaangalia malalamishi kutoka nchi mahali popote nchini Kenya kuhusiana na uharibifu wa mazingira. Kando na hivyo, siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya maandalizi ya siku ya kesho ambayo ni siku ya mazingira kote nchini. Na siku ya kesho itaadhimishwa na viongozi mbalimbali nchini Kenya, ikiwemo katika wizara yetu, mheshimiwa wetu CS atakuwa Kitale. Kwa hivyo siku ya leo tukaambiwa kila mmoja arudi primo yake. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa Racecourse kuadhimisha siku ya mazingira kwa kupanda miti na hawa watoto ambapo nilisomea miaka mingi ambayo imepita. Jambo la pili ni kwamba tunapopanda miti hatupandi tu, tunataka kupanda na kukuza hiyo miti. Kwa hivyo siku ya leo tumechagua shule kwa sababu tunajua kuna wanafunzi, kuna walimu na watatunza hiyo miti iweze kukua. Kila mtoto akipanda mti tunahimiza ya kwamba aendelee kuchunga huo mti mpaka atakapotoka shule hii. Kwa hivyo tunajua na tuna uhakika kwamba hii miti itapandwa na itakuwa. Na nataka kuambia kwamba baada ya hapa uangalie pale Racecourse Secondary, kuna miti nilipanda hapo miaka 5-6 imepita na imekuwa kubwa. Hivi ni kusema ya kwamba wakati tunarudi shule hatukosei, miti itapandwa na itakuzwa. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa ili kuona kwamba tumejumuisha watoto, tumejumuisha walimu na hata wale wengine ambao wako katika sehemu hii ya Racecourse ili tuweze kutunza mazingira yetu.
Wengi watauliza madam kwamba ni miti aina gani? Ni miti yoyote ama ni miti ambayo ni ya kiasili ambayo serikali inapigia upato sana kuweza kupanda?
Miti hukuzwa kulingana na sehemu mbalimbali. Kuna miti ambayo itakubali mahali fulani kulingana na hali ya hewa na mchanga, na kuna ingine ambayo haiwezi. Lakini sisi siku ya leo tutapanda miche ya matunda na miti ingine Grevillea ambayo inafanya vizuri hapa na pia cypress. Kwa hivyo siku ya leo tuna miche mara tatu. Tuna ya matunda, na ya matunda tunapanda kwa sababu itakuwa na economic gain kwa shule, kwa sababu ikiwa nyingi wanaweza uza. Watoto pia wanaweza kula ili waweze kupata afya, kwa sababu tunajua hata matunda ni jambo nzuri kwa mili yetu. Kwa hivyo tunataka kuona ya kwamba watoto wetu wanapokuja shule pia kando na masomo, kando na talanta zingine, pia wanapata afya ili waweze kuendelea na masomo yao.
Ukimalizia, pengine swala ambalo Wakenya wanauliza, huenda serikali ingetoa miche ili Wakenya waweze kupanda, kwa sababu wengi wanasema uchumi hawaruhusu pengine kununua miche. Je, kuna mpangilio kama huu wa kutoa miche kwa Wakenya bure ili waweze kupanda?
Naam, kuna kitengo katika ministry yetu KFS. Hawa ndio wanashughulika na kutoa na kupeana miche, kwa sababu hata hii miche ambayo tunapanda siku ya leo ya Grevillea na hii ingine tulipata kutoka kwa KFS. Kwa hivyo watu waende kwa KFS wataweza kupata miche. Naam.
Asante sana Rashid, vile umeweza kusikia anasema kwamba Madam Mary Njogi anasema kwamba shughuli hii ni ya umuhimu sana, kwa sababu kama mpiga picha wangu atakuonyesha maisha yao ya baadaye, maisha yao ya hapo kesho ndiyo yatakayozingatiwa. Unaitwa nani? Kesho utapanda miti? Anza kwa majina.
My name is Precious Jeji.
Ehe. Kesho ndio.
Ndio.
Ehe. Panda miti, unaitwa nani?
Naitwa Sivelana Chelagat. Ndapanda miti kesho.
Ehe.
Naam.
Naam, ni baadhi tu Rashid, mara ya kwanza kabisa runinga yao hii leo na wamejitokeza kwa wingi. Wanasema kwamba siku ya kesho ni muhimu kuwahamasisha watoto pia, kwani hawa wakikuwa wakijua kwamba ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanapanda miti, basi ni muhimu kwao kulinda mazingira hata zaidi ikilinganishwa na watu ambao miaka imeenda. Lakini sasa ni kesho, Rashid, tutakuwa tunaangazia swala hilo sana kuhakikisha kwamba ni miti mingapi ama miche mingapi itakayopandwa hapo kesho, miti hiyo kulindwa. Rashid, siku hii pengine hawa wachache wadogo hawatakumbuka, lakini ilikuwa siku ambayo pia ilikuwa siku ya mzee mstaafu ambaye aliaga dunia Moi, ambayo ilikuwa ikisherehekewa, lakini imebadilishwa pia na kuwa siku muhimu sana kihistoria, ambapo kila mmoja basi atajukumika na
Naam, shukran sana John Wanyama kwa taarifa hiyo, na pia vile vile kuweza kuwapa historia ya dada zetu hapo na kaka zetu ambao ndio viongozi wa kesho na kesho kutwa kuhusiana na chimbuko la siku ya mazingira, ilikuwaje mwanzo, vipi imekuwa mazingira. Umesema kesho ni siku ya upandaji wa miti, lakini kibarua mtazamaji si kupanda tu miti, ni kuweza kujua mti unaupanda vipi na baadaye unaulinda vipi. Hayo ndio baadhi ya masuala ambayo ni muhimu sana kuweza kuzingatia. Kuna unyunyizaji wa maji katika miti ile na kuna kuilinda pia vile kutokana na wadudu wale ambao wanaweza kuharibu majani ya miti, na pia vile vile kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kuwalinda na mifugo ambao wakati mwingi huwa wanaharibu sana ile miche ambayo inapandwa katika maeneo yale. Mtazamaji, siku ni kesho na tutakuwa tunaiangazia kwa kina tu kupitia runinga ya Citizen. Kwa sasa hivi nikufahamishe masuala.